Kwa majina naitwa Alfred Simon Sianga na nasoma fani ya Electrical Installation mwaka wa tatu. Leo tumewaletea ubunifu ambao tumebuni bodi kwa ajili ya kumfundisha mwanafunzi kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Bodi hii inamwezesha mwalimu kuwafundisha wanafunzi kwa practical na kudemonstrate vitu tofauti tofauti katika circuit tofauti tofauti, katika upande wa lighting circuit, upande wa socket na upande wa mota za viwandani. Naanza kumfundisha mwanafunzi kuanzia umeme unapotoka kwenye mita ya TANESCO mpaka kuja kuingia kwenye main switch. Hii main switch ndio inakuwa inasambaza umeme wako kwenye nyumba yako nzima. Hii inaitwa circuit breaker ambayo inasambaza umeme kwenye miniature ambazo zinagawanya umeme kwenye nyumba yako yote. Hii ni switch ya njia moja ambayo ina control taa hii hapa moja ambayo labda naweza nikawasha na kuzima. Lakini hii ni switch ya njia mbili ambayo inaitwa two way switch ambayo naweza nikawasha na kuzima. Lakini tunao intermediate switch ambayo naweza nikawasha hapa, nikazima hapa, kawashia huku. Lakini tunao three gang switch ambayo naweza nikawasha kila moja ikawa ina control taa yake, lakini pia naweza nikazima. Tunao switch ambao naweza tukaiwasha, tunaweza tukaizima na kuiwasha. Lakini hii switch tumeifungia sensor kwa ajili ya control na kulinda mfumo mzima wa nyumba yako. Kimfano, pale ambapo unapokuwa umetoka labda ni asubuhi umechelewa kurudi kazini, pale ambapo unakuta labda giza limeingia, taa itajiwasha. Lakini pale kutapokucha asubuhi, taa itajizima. Lakini pia mwanafunzi anajifunza radio circuit pamoja na ring circuit. Hii radio inakuwa imefungwa katika muungo wa mfuatano, lakini hii ring inakuwa imeungwa katika mfungo wa mduara. Lakini pia mwanafunzi huyo huyo anasoma mambo ya heater control. Hii ni switch ya heater kwa ajili ya kupashia maji bafuni. Lakini hii hapa ni cooker control. Cooker control kwa ajili ya umeme wa jikoni, control jiko la umeme. Lakini pia tunao mota ambayo ni ya single phase ambayo yenyewe tunaona hapa kuna brush, lakini pia kuna feni, lakini katikati hapa tuna commutator, lakini tunao armature. Tunaweza tukaiwasha kama hivi. Hivyo. Lakini pia tunao kengele kwa ajili ya kumfundishia mwanafunzi, kwa tunaweza tukaiwasha kama hivi na kuizima. Lakini pia mwanafunzi huyo anasoma umeme wa viwandani. Tukiwa tuna circuit ya direct online starter ambayo tunaweza tukaistart kama hivi. Hii hapa inaitwa indicator lamp. Lakini pia hapa tunayo isolator. Isolator pia tunayo overload relay, lakini tunao contactor. Lakini pia hii hapa ndo mota yetu. Kwa hiyo kiujumla tunamfundisha mwanafunzi vitu tofauti tofauti katika viwanda, katika umeme wa viwandani na circuit tofauti tofauti za kufunga kwenye nyumba. Pia mwanafunzi huyo anasoma mambo ya resistor, rangi za resistor. Tunamuonesha mwanafunzi rangi za resistance ili kujua thamani ya resistance ni kiasi gani. Sababu kubwa ya kufanya hivi ni kwa sababu resistance zinakuwa ni ndogo ndogo, kujua mtu anashindwa kujua kwamba ni resistance ina rangi gani na gani na gani, lakini hapa tumemuonesha kwamba rangi ya resistance ni ya namna gani. Lakini pia tunaweza tukafunga resistance in series or in parallel or simple resistance. Lakini pia tunao capacitor ambapo tunaweza tukafunga in series or parallel or simple circuit. Lakini pia mwanafunzi anasoma mambo ya measurement ambao anapima labda anahitaji kuwa anajua current ni kiasi gani au voltage kiasi gani au resistance kiasi gani, anaweza akapima kutumia multimeter ambayo ni ya digital meter. Lakini mwanafunzi pia anasoma kuchomelea. Hii inaitwa gun ambao anaweza akatumia kuchomelea waya kwa ajili ya mfumo wa electronics. Kwa hiyo tunaweza tukawasha kama hivi, gang yetu itaanza kupata moto, tutatumia na soldering wire kuchomelea hii kutengeneza mfumo wa electronics. Jumla hapo tunakuwa tumemaliza. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha sana kwenye mabanda ya VETA. Lengo na dhumuni ni kumwelimisha wazazi pia na wanafunzi kuja kusoma VETA. Elimu ya VETA ni elimu muhimu sana ambayo mtu unaweza ukatoka ukamaliza ukajiajiri au ukaajiriwa. Pia unaweza ukawa chanzo kikubwa cha ajira kwa wanafunzi wenzako waliosoma nao kwenye elimu tofauti tofauti. Lakini ukijumlisha na kauli mbiu yetu kwamba Tanzania Ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Sasa tukiongelea kwenye upande wa uwekezaji, kimfano mwekezaji ametoka nchi za nje anakuja kuwekeza Tanzania. Pale anapokuja kuwekeza Tanzania anahitaji kupata wafanyakazi ambao wataweza kufanya mradi wake ule kazi. Kwa hiyo tunakuwa tumeshaandaa mafundi kwa asilimia kubwa kujiajiri, kuajiriwa katika sekta hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana VETA, tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha Arusha VTC, karibuni sana.